Karibu sana kuitazama M15 TV. Niko hapa na mwanachuo wa City College ambaye alikuwa hapa kwa ajili ya draw kuelekea kwenye mashindano ya kesho. Kumbuka kesho vyuo mbalimbali vitakutana kule Mbagala kwa ajili ya bonanza ambalo limeandaliwa na Simba Sport Club. Majina yangu ni Memorasa Silvesta, kwenye kamera iko Fabian. Karibu tumsikie atuambie nini kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho. Vipi? Majina kwanza tukufahamu.
Karibu, naitwa Shabani Mwanga, mkurugenzi wa City College. Karibuni sana City College.
Sawa, asante. Uliupokeaje mwaliko wa Simba kwa ajili ya bonanza?
Ni mwaliko ambao ni wa kipekee. Unajua Simba Sports Club ni brand kubwa, ni timu kubwa Afrika na inatambulika. Kwa hiyo ukipata mwaliko ni kama vile umepewa mwaliko na mabosi wakubwa wa nchi. Kwa hiyo sisi tumepokea kwa mikono miwili, kwa bashashi na kwa furaha sana, kwa sababu hatukutegemea kati ya vyuo vyote vilivyopo Tanzania City College wachaguliwe. Kwa hiyo tumepokea kwa moyo mkunjufu na kwa furaha sana.
Mmejipangaje sasa baada ya kuipokea mwaliko, tukio linakwenda kufanyika kesho?
Dada yangu, hapa hamna kujipanga, ni kwenda kuchukua kikombe kile. Kile kikombe ni mali ya City College. Sisi hakuna cha kujipanga. Sisi tuna timu ambayo iko vizuri, timu ambayo leo hii wakisema leo hii tuingie uwanjani, waseme tu City College waanze leo, sisi tupo tayari.
Yaani muda huu
Leo sasa hivi waseme, wachezaji watapigiwa simu, watavaa jezi, wataingia uwanjani, watakipiga na watachukua pointi zao tatu. Hatuna shaka na timu yetu sisi.
kikosi kimekamilika.
Kiko vizuri mno, mno, vibaya mno. Vibaya mno.
Sabu wapo sabu.
Hamna timu yoyote hapa inaweza kuisumbua City College Dar es Salaam hii. Hakika hakuna. Sisi tuna kikosi ambacho kimeshiriki mashindano makubwa sana hapa nchini. Ndio maana tunajivunia kikosi chetu. Tuna vijana waliovipi?
Mashindano gani hayo?
Wameshiriki mabonanza mengi sana. Wamecheza hivi. Wewe unafikiria kucheza na Ajibu ni kazi ndogo? Unamjua Ajibu wewe?
Mfahamu?
Sasa wakamuuliza Ajibu alichofanya na wanafunzi wa City College. Kamuulize.
Mmoja wa wachezaji ambao wapo, yani utuibie siri kwenye kikosi chenu, yani nani ambaye wanapiga?
Alafu kawaambia wapinzani, subiri waone bwana, si Jumamosi, si kesho.
Hapana.
Kwa hiyo kesho wewe njoo waone City College, njoo ushuhudie kabumbu kali inayopigwa na vijana wa City College. Njoo.
Habari umepata za mpinzani wenu?
Yule nyanya tu yule.
Unamjua ni nani?
Unajua nani? St. Joseph. Wale ukikamua hivi na sisi ni nazi mpaka utumie mawe. City College ni nazi mpaka utumie mawe ndio uweze kupata nazi. Kwa hiyo wala wasio na wasiwasi. City College bingwa.
Lakini idea hii unaweza ukaizungumzaje kwa ujumla? Klabu kama ya Simba kutoa idea lakini kuwapa nafasi wanafunzi mbalimbali kwa ajili ya bonanza.
Tunasema ni brilliant idea ambayo sidhani kama watu wa kawaida wanaweza kuwa na idea kama hii. Idea kama hizi zinatolewa na watu wenye kufikiri na wenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Kuwatembelea wanafunzi wa vyuo ambao hawana muda mwingi kwenye michezo kwa sababu muda wao mwingi wanakuwa madarasani, na kuwaletea jambo hili, kuwapa pongezi Simba Sports Club, ni kuwapa pongezi walioratibu jambo hili. Ni jambo kubwa sana ambalo tunalirudia tena, hapa Tanzania halijawahi kufanyika, Afrika halijawahi kufanyika, hata duniani hakuna timu ilishawahi kufanya jambo hili, kuwatafuta wataalamu, kwa sababu wanachama wapo wengi, lakini mashabiki wa Simba Sports Club wapo wengi ambao ni wanafunzi, lakini hawapati nafasi hizi. Kuwapelekea nafasi hii kama bonanza hii ni kuwathamini kitu cha kwanza, lakini ni kujua kwamba wana nguvu, lakini ni kuwaleta karibu na klabu yao. Na nadhani sasa Simba Sports Club baada ya bonanza hili watakuwa wameiona ramani ya kwenda kuwapata wanachama hai wa Simba Sports Club kwenye hivi vyuo au kwenye hizi taasisi. Na kuwashauri zaidi ni kwamba tumegundua kama hivyo, kama hili linawezekana, sasa waingie kwa watumishi, kwa sababu kwenye hivi vyuo kuna watumishi ambao ni wapenzi wa Simba Sports Club, kwenye hivi vyuo kuna wanachama wa Simba Sports Club, na wao watambulike sasa, ili kuileta ile jamii ya Simba Sports Club na ile nia ya nguvu moja ionekane kwa vitendo.
Huko kwenye vyuo bwana kuna mashabiki wa Yanga pia, labda pengine mmeweza kuwashirikisha kwenye hili au hii inawahusisha wale wa Simba tu?
Hii ni uwezi washabiki wa nani?
Wa Simba, Yanga.
Yanga ni nini? Yanga ni nini?
Yanga ni timu ya Tanzania. Kama huijui. Kwa hiyo hii wanachuo watakojitokeza,
Hivi unafikiria, ngoja nikuulize swali. Hivi idea kama hii unafikiria labda akipiga mbiu ya supu anaweza kuwapata supu, it's okay. Lakini si kwenye idea kama hii ambayo idea hii inaenda kusimika ule moyo wa umoja kwenye nafsi zao. Kwa hiyo Yanga waangalie namna gani wanaweza wakafanya, lakini sidhani kama wana uwezo kama huo. Sidhani.
hamwezi mkawashirikisha kwenye bonanza kesho?
Kwa lipi?
Kualika waje wawasaidie.
Kwa lipi? Kutusaidia nini? Wana nini wao? Yanga yenyewe inajifia.
Yaani uende kwenye msiba ukaombe msaada? Hauwezi.
Kwa hiyo nyie timu yenu yote ni uhalisia kabisa, ni wanachama kabisa wa Simba.
Wapo da Young Africa, sio kwamba hawapo. Mchele ukosi chuya. Si unajua wapo wawili Kwa hiyo wapo, lakini sisi kule ni wanyama watupu.
Na wale chui. Hamwapi nafasi?
Watapata wapi kwenye timu yao? Wengi wanahamia Simba Sports Club. Wanahamia Simba kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi furaha. Kwa hiyo wewe huwezi kukaa upande ambao huna furaha. Watu wengi ukisikia chawa anaenda kwa mabosi. Huwezi enda chawa kukua chawa maskini. Kwa hiyo wengi wanahamia, walikuwepo lakini wanahamia Simba Sports Club. Huo ndio ukweli. Na wewe unadhani unaliona jambo hili ni jambo, wewe angalia hamasa hii, angalia hamasa ya Simba Sports Club. Na hapa watu wamekuja kwa fedha zao, mtu hajalipiwa na hajaitiwa supu. Hamna mtu ameitiwa, kuna supu hapa Crown. Muone watu walivyotapakaa, watu walivyo na furaha. Hii ndio hali halisi ya Simba Sports Club.
Lakini ukiangalia unaona mwitikio utakuwa mkubwa, labda hii ni leo tu amezungumza, kwa kesho sasa kwenye tukio husika.
Kesho nadhani viwanja vitajaa mno mno. Hii Simba inaenda kuweka rekodi. Take my note. Simba inaenda kuweka rekodi kwamba kukusanya watu wengi, lakini nadhani kuna haja ya kufanya maandalizi ya uwanja wa pili pale, ule uwanja wa Bibi. Nadhani tarehe 15 hapata tosha kwa hamasa iliyofanyika.
Sawa, lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba Simba inajaza uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio maana wameamua kualika na nyie. Ukizungumzia kwa ujumla, ni mchezo kwa ujumla, kwa namna ambavyo wamepata kuiona michezo yao mingine miwili, unaona Simba inakwenda kufika wapi?
Simba inaenda kushinda, lakini inaenda kushinda kigumu mno, kwa sababu ile timu tunaenda kukutana nayo ni maiti. Sasa maiti anataka apige chafya, atatumia gharama nyingi kupiga chafya. Sasa si kazi ndogo kupiga chafya. Kwa hiyo pia nawapa tahadhari wachezaji wetu, wajue wanaenda kucheza na maiti. Kwa hiyo lazima wawe waangalifu, kwa sababu maiti atataka kufia mikononi mwa Simba Sports Club. Sasa maiti asifie mikononi mwetu, afe mwenyewe tumbebe. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa mgumu, kwa sababu yule hapotezi chochote, hana cha kupoteza, si unaelewa? Atakuja kufunguka. Sasa wakati anafunguka, sisi ni kutumia viungo vyake vyote vya maiti wetu, sehemu zake zote zinazotoa hewa, kuhakikisha zinatoa pumzi ya moto. Kila akijihisi ni pumzi ya moto. Kwa hiyo mpinzani wetu kama ana matundu ayazibe baadhi ya matundu, kwa sababu yatapitisha pumzi ya moto na atapata shida sana.
Tafsiri hiyo naamini kwamba mchezo utakuwa mgumu.
Ni mgumu mno, kwa sababu maiti anataka kupiga chafya. Sasa wewe maiti anataka kupiga chafya, anataka kupiga chafya kwako. Kwa ni lazima atumie gharama kubwa sana kupiga chafya. Kwa tunachotakiwa kukifanya kabla hajapiga, tahadhari ya kwanza kabla hajapiga chafya ni kumshoot one kick afe mapema.
Tahadhari.
Kwa Simba Sports Club.
Ni nani wa kufanya hivyo?
Na nadhani wachezaji wetu walivyotengenezwa watafanya hicho dakika za mwanzo kabisa, tumuondoe yule maiti pale Benjamin Mkapa asije akatunukia. Yes.
Kuna lolote labda la kuambia sasa wana Simba kuhakikisha kwamba mnakwenda kujaza uwanja huo, lakini kwa wanachuo wenzio ambao mko pale kesho kwenda pale Manzese na Mbagala kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnashinda kwenye bonanza hili?
Sisi City College utatuona tuna jukwaa letu sasa hivi pale. Sisi popote wanafunzi wa City College walipo, tunataka tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Utawaona tu. Wewe ukaa pale uwanjani utaona, utajua chama la Simba limeingia. Kwa wanafunzi wote watakuwepo pale uwanjani siku ya tarehe 15. Lakini kwenye bonanza sisi tutakuwepo asubuhi na mapema kuhakikisha kwamba tunafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa siku ya kesho.
Nikushukuru sana.
Asante sana, karibu sana.